Urusi bado ina mpango wa kutumia silaha zake za kinyuklia katika kipindi hiki ikiwa kutakuwa na taifa lolote litakalotumia silaha zake kuishambulia. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyasema hayo akisema iwapo nchi nyingine zitaleta tishio kwa Urusi, anaamini Urusi ina haki ya kutumia silaha zake za nyuklia dhidi yao. Katika mkutano wake wa kila mwaka na vyombo vya habari amesema, tunazungumza kuhusu vitisho vya kijeshi vinavyoibuka kama vile kuibuka kwa mifumo ya kupambana na makombora. Kauli hii imekuja mwezi mmoja tangu Kremlin kuidhinisha mabadiliko ya kanuni mpya ambazo nchi hiyo inazingatia juu ya utumiaji wa silaha zake za kinyuklia. Kanuni mpya zinasema kwamba shambulio kutoka kwa taifa lisilo la nyuklia, ikiwa litafanyika chini ya usaidizi wa nchi yenye nguvu ya nyuklia, litachukuliwa kama shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi amesema kwamba hakuna nchi katika nchi za kimagharibi zenye uwezo wa kushindana na silaha za Urusi. Katika mkutano huo, rais wa Urusi Bwana Putin aliulizwa juu ya kombora jipya la Urusi lililoshambulia Ukraine akisema kwamba teknolojia za magharibi hazina nafasi ya kulizuia. Amesema, chagua eneo lolote Kiev, kisha lete mifumo ya ulinzi ya nchi za kimagharibi na uone ikiwa yana uwezo wa kulizuia. Siku ya nyuma, Putin alisema kombora lililoshambulia Ukraine mwezi uliopita linasafiri kwa kasi ya kilomita 2.5 hadi 3 kwa sekunde, mara 10 zaidi ya kasi ya sauti, na kuongeza kuwa kwa sasa hakuna njia ya kuzuia silaha hiyo. Katika hatua nyingine, Putin anasema hajazungumza na rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa zaidi ya miaka 4 na hana uhakika ni lini atakutana naye na atazungumza naye, lakini amesema kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na rais huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, hasa katika kipindi ambacho ana uhitaji wa kuvimaliza vita baina ya Urusi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, Putin amezungumzia juu ya uvamizi wa Urusi huko nchini Ukraine, ambapo amesema kwamba ilipaswa kufanya operesheni hiyo ya kijeshi Ukraine mapema zaidi na kujiandaa vyema kwa kivita. Katika mkutano wake huo, alisema kulipaswa kuwepo na maandalizi ya kimfumo kwa uvamizi wa mwaka 2022 kabla ya mwaka huu, ambapo yeye anasema ni operesheni maalum ya kijeshi. Urusi iliteka Crimea kutoka Ukraine mwaka 2014 na vikosi vilivyounga mkono Urusi vilianza mapigano mashariki mwa Ukraine, lakini ni baada ya miaka 8 ndipo Putin alijaribu kuiteka Kiev kwa uvamizi ulioanza mwaka 2022 akiita kama operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Endelea kufuatilia kupitia The World News, utafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.